Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwenye chaneli yangu tena. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine, unaweza ukaniita Counselor au Dr. Zawadi mshauri au Daktari Zawadi kutoka shule la Uzoefu. Karibuni tena, hiki ni kipindi cha Purposeful Youth Talk. Vijana wa thamani ama wa vijana wenye malengo au kusudi. Yaani mazungumzo haya ni ya kutufanya katika jamii yetu, ni ya kujifunza jinsi gani tuweze kuishi maisha ambayo yanaridhisha kama vijana, yanamridhisha sana sana Mungu ambaye alituumba sisi. Na tumai sauti itakuwa vizuri leo, sijatumia maiki yangu, lakini Mungu ni mwema. Na leo nataka kuongelea wokovu. Katika vitu vya kwanza ambavyo mtu yeyote ambaye anataka labda kumpendeza Mungu, anataka kuishi maisha ya kuridhisha katika Mungu, kuishi maisha ya kusudi, kuishi maisha ambayo Mungu alitaka aishi, ambayo Mungu alimuumba kwayo. Yani Mungu alikuumba kwa ajili ya kitu fulani, Mungu alikuumba ili uje ufanye kitu fulani. Cha kwanza kabisa, huwezi kufanikiwa wakati hujasogea ama humjui, hujamsogelea na hujajenga uhusiano na aliye na mwenye makusudi hayo. Utaishia kwenda nje ama kuishi katika makusudi yako mwenyewe. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuweza kuishi kama vijana wenye makusudi, kuishi katika njia za Mungu, kuishi katika purpose ya Mungu, basi njia ya kwanza ni wokovu. Kuokoka, na kama umeokoka, kuishi wokovu ama kuishi katika wokovu. Namaanisha nini? Kwenye kuokoka hapo ni unatafakari, unasema hapa nataka sasa, yaani unaamua. Kwa Kiingereza wanasema you make an informed decision. Unakaa chini, unapiga hesabu, unatafakari na unaamua, kwa sababu kumpa Yesu maisha yako ni hivyo hivyo inavyo sound. Umempa maisha yako, yeye ndiyo ayaongoze. Kama una udunia, anauondoa, anakupa maisha ya kwake. Kenye watu huwa wanaogopa sana ni kwamba itakuwa too boring. Hapo ni mwili ndio unasema, lakini wewe sio mwili, wewe ni roho. Yaani roho, na ndio maana watu huwa tu inakera wakati mwingine kusikia watu wana misquote hiyo kipande cha Biblia ambacho kinasema Mungu huangalia moyo. Sio moyo moyo. Yaani ni moyo nini? Wewe niko nasema nini? Tuachane na haya na kanaenda kuvuka. Lakini ya wewe sio huu mwili ambao utataka maji, ambao utataka maisha ya raha, ambao utataka leo tuko na joto, ambao utataka eneo la baridi, yaani hewa fulani, sio hewa yoyote. Sasa imagine wewe unaenda kumpa masharti Mungu, unataka kumpa masharti Mungu. Yaani sio wewe, huyu ndiye anaenda anakuongoza wewe, ndiye anakusimamia. So kabla ya wokovu, kiufupi, huyu anakuwaga ndio Bwana na Mwokozi na Mungu. Sorry. Bwana na Mwongozi wa maisha yako. Anataka raha, anataka vitu vya kufurahisha mwili, anataka vitu vya kububujisha mwili, anataka wewe twende party, twende sijui huko, twende nini, nataka pesa, nataka gari, nataka mke, nataka mume.
Ni huyu Bwana huyu. Sasa ukipokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa unamwambia huyu sio wewe tena, ni Mungu. Na ukishampokea, cha kushangaza, ukishampokea kweli kutoka ndani na umedhamiria kwamba niko tayari kuishi yoyote ambayo anataka niishi, utakuja baadaye kupata burudiko, kwa sababu yule ndani, yule wewe wa ndani halisia wa uhalisia ndiye atakayefurahia sasa. Japo wa mwili anaweza kaleta matata mwanzoni, lakini furaha ya yule wa ndani ina uwezo wa kuzidi na kufunika huyu wa nje, na akanyamaza kabisa. Kwa hiyo cha kwanza ni wokovu. Kwa hiyo na pia usiogope wokovu kwamba huyu itanifanya hiki, oh wokovu ni hiki. Na ndio maana wengi wameishia kuvuruga na kuleta kitu kingine ambacho sio wokovu kabisa. Yaani mfano niseme, ukichukua karatasi nyeupe ukaipaka rangi kama hii nyuma, hii si nyeupe. Nyeupe ni tofauti, nyeupe na nyeupe, yaani nyeupe zinatofautiana. Ukaiweka hii na karangi kama kamaziwa hivi, ukaipaka hiyo rangi, haiwi nyeupe tena. Lakini ukiamua uite nyeupe ni wewe, ila sio nyeupe. Upinge upingavyo, yani ujifariji ujifarijivyo, sio nyeupe. Ni rangi ambayo ina jina yake tofauti. Unaona, katika wekundu kuna maroon na kuna nyekundu. Unaona, hii mtu akitaka anaweza kaita papo, mtu akitaka anaweza kaita nyekundu, anaweza kaita maroon, atakavyotaka kuiweka yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo wokovu, picha zote ambazo mtu anaweka kuhusu wokovu, futa. Wokovu, ukishaingia kwenye wokovu, wewe anakufa ili Yesu ndiye aishi. Paulo anasema ni kufa na Yesu na kufufuka na Yesu. Mwili unakufa kisha unafufuka kwanza maisha mapya, roho yako sasa ndio inaanza kuishi katika kusudi la Mungu. Na hilo ndio tunalokimbizana nalo kama vijana, kutafuta kuishi kusudi la Mungu. Na hatuwezi kuishi kusudi la Mungu wakati hatujaokoka, hatujampa Yesu maisha yetu. Na kama tayari unasema umeokoka, basi ni kuanza kuishi maisha ya wokovu, ambayo ndio maisha ya huyu Bwana kafa moja na Yesu ndiye anatawala. Unaishi katika mwongozo wa kibibilia, mwongozo wa Mungu anataka uishije, mwongozo wa makatazo, Mungu hataki hiki, usidanganye, usiibe, usifanye hiki, usifanye hiki. Na kuna vingine ambavyo unajiwekea mpaka ili kutochangamana na ulimwengu. Hivyo navyo vinakubalika katika ufalme. Kuna vingine unakuta kabisa wanasema kwa ajili hivi walimwengu wanafanya, ni kweli hatuvioni kwamba kwenye Biblia walifanya hivi, lakini wao wa Biblia tunaangalia mioyo yao ilikuweje. Ilikuwa mioyo ambayo inatazama tumpendeze Mungu kwa lolote, na wakiona walimwengu wanafanya wanachokifanya wao wanakataa. Mfano, nani aliambia Daniel na akina Meshach kwamba wasile chakula? Hakuna mahali walikuwa wameambiwa msikulage chakula mkienda kwa nchi nyingine, msijui. Hapana, walitazama mbali zaidi. Walitazama na kwa moyo wa kumpenda Mungu. Kwa moyo wa kumpenda Mungu kuna nguo ambazo hautavaa. Kwa moyo wa kumpenda Mungu kuna vitu ambavyo hautafanya ili kuleta utukufu ulio pure ambao hujachangamana na chochote kingine kwa Mungu. Nikisema mfano kwenye sura, wanawake hupenda kujipamba. Ukijipamba hapo, kinachosifiwa, kinachotukuzwa kwamba kimekufanya ung'ae, sio Mungu bali ni ile makeup. Sasa hapo kuna crash ya utukufu. Makeup inachukua utukufu fulani katika uzuri wako, katika uzuri ambao unaaminiwa ndio wako.
Lakini nikiwa hivi nilivyo, mimi nimefanya mimi kama mimi ili nilete utukufu kwa jina la Mungu, kwamba Mungu ameniumba hivi, niko vizuri na hajafanya makosa, ninajifurahia hivi, ninajipenda hivi na ninamshukuru. Yani ni kama njia ya kumshukuru Mungu. Kama mtu akikupa zawadi ya nguo ukaivaa, anajisikia vizuri kwa kuwa umeikubali. Lakini ukiichukua ukaiweka kwenye kabati, ukaiweka kwenye kabati, hata kama hujaitupa, hapo bado huyo mtu anakuwa anakuangalia angalia, yani amekupa kiatu unakiweka tu. So hapo unakuwa yani, lakini ukikifurahia, siku moja utakivaa, upige hadi picha umtumie kwamba leo nimevaa ile, nashukuru sana. So hii ndio njia yangu mimi ya kumshukuru Mungu, moja ya kukaa hivi hivi na kusema haya ndo mapambo ya Mungu aliyoyaweka hapa, aliyaweka hivi, hakukosea. Tunatofautiana sura, lakini ukijifurahia na kweli sura naye inafurahia. Ndio kweli. Kwa hiyo anyway, nje na hapo, cha kwanza ndio ni wokovu. Kwa hiyo tuanze kwanza kwa kuokoka ambao hatujaokoka na ambao wameokoka, tuanze kuishi wokovu. Hilo ndio la kwanza kabisa, la kwanza kabisa, ambayo ndio hatua ya kwanza ya kuelekea kuishi kusudi la Mungu kama vijana, kuishi kusudi la Mungu kama vijana. Na natumai Mungu atatubariki na hili na tutazidi kuongea. Wokovu ni mpana, lakini zaidi ya yote piga hatua. Niambie kwanza umepiga hatua gani? Je, ulikuja okoka na unawazaje kuhusu kuokoka? Na kama umeokoka, je, ni nini ambacho umejifunza hapa leo ambacho umeona kweli natakiwa nikifanyie kazi kama kijana vijana wanaoelekea wanatamani kuishi kusudi la Mungu, wanaoamua kwenye walioamua kufuatana nasi kwenye njia hii ya kuishi katika safari hii. Mimi ambacho nimejifunza zaidi, pamoja na kwamba mimi ndio nilikuwa naongea, sijaandika mahali, lakini nilichojifunza zaidi ni hapo kwenye mwili kwamba nao ni Bwana na Yesu ni Bwana. Tunapoongozwa na mwili zaidi, basi sio Yesu. Hata kama ulitaja Yesu nimekupokea, hapo tayari huyo anakuwa ni Bwana, sio Yesu. Lakini wakati mwili wenyewe unajua kuna vitu sipewi. Kuna vitu sipewi hata nikitamani. Mfano kama unapofunga, unafunga mwili unataka, unatamani, unakupigia kelele, ndio wakati saa 2 asubuhi tumbo inaanza kuvurugana, inakwambia haro, tupo hapa, tuko hapa, Bwana Yesu asifiwe, tupo hapa, tunakuhitaji. Hapo ndio unapita kwa nyumba yenye ulikuwa unapitaga wapikage chakula yenye inanukia, ama wapikage chakula lakini hiyo siku wanapika chakula inanukia mpaka miguu inataka ibaki hapo. Lakini wakati mwingine tunakutana na watu wanakula, unapita duka chakula kiko hapa. Hapo kama Bwana ndio mwokozi wa maisha yako na mwili wako, na yeye ndio mtawala, yani yeye ni Bwana. Mwili unawaambia kaa chini, kuna kusudi, kuna sababu nafanya hivi na ni kwa ajili ya Mungu. Hilo linasimama. Lakini ukishtukia basi, nadhani hapa ni heshimu Bwana wangu, unaenda unakula. Na wengi watu tunafanya hivyo. Kuna wakati watu tunafanya hivyo. So ndio nikasema mimi nimejifunza kwa hilo. Ne share na mimi ambacho umejifunza zaidi na wewe. Nitashukuru kuziona kwenye comment, tushirikishane ambacho umejifunza, ambacho umefunguka kama mtu aliyeokoka, na tunaelekea kwenye kuishi kama vijana wenye makusudi, purposeful youth. Share alichojifunza siku ya leo kuhusiana na wokovu. Tuonane wakati mwingine kwenye topiki nyingine chini ya Purposeful Youth Talk na Zawadi. Barikiweni. Amen.